Kama ulivyo, kwa sababu kuwa kuinuliwa. You need somebody to lift you up. Ukishainuliwa, once you are lifted, nobody can fight against you. Kwa sababu ukisha kuwa juu, then unakuwa quite different. Lakini hii inakupeleka dimension fulani ya kiroho ambayo inaenda sambamba na kile Mungu alichokipanga kwako. Sema amina kubwa. Kuna watu wanalia, maisha yao yamekuwa ya machozi kila siku, every day, vitu vinakwenda hovyo hovyo, vitu havipangiki kwenye maisha yao, vikipangwa vinaharibika, vikipangwa vinapangulika, haijulikani nini kinapangua, kwa sababu hakuna mtu aliyetoa tamko juu ya maisha yako, hakuna mtu aliye kuingiza kwenye mlango wa neema, hakuna mtu aliyekupaka mafuta kiroho ili uweze kupiga hatua. Yuko mtumishi wa Mungu hapa na Roho Mtakatifu yuko hapa kumtia kila mtu mafuta jioni ya leo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Na itaenda kuonekana mafuta yakitiririka kwenye paji lako la uso, yakitiririka, kwa sababu Roho Mtakatifu atayamimina kweli kweli jioni ya leo. Sema amina kubwa. Okay. Kwa hiyo anamwambia nitakuletea mtu kesho. Okay. Kesho yake ikafika. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Tasoma mstari wa 10, wa kwanza, mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wa Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Hii itakuwa ishara kwako ya kwamba Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Mstari wa pili, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selse, nao watakuambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya wanangu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anaambiwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya watu, alafu utawamiliki. Utawamiliki. Yaani kumiliki ni to possess. Kuwa tu mkuu haitoshi. Unakuwa mtu mkuu lakini una possess. Hallelujah.
Amen.
Una become general, God's general, lakini hapo hapo una possess, unawamiliki watu wake kuwa kama wako, yani kuwa kama vitu vyako, kuwa kama mali yako. Watu wengi wa Kristo wamefika level hii wakafeli, wameshindwa kupossess. Na chochote usichokipossess kiroho hakiwezi kuleta matokeo kikahalisika mwilini. What you don't have in the spirit cannot be reflected or cannot appear in the physical realm. Cannot. Ili kila kitu kitokee kwenye ulimwengu wa mwili lazima kiwe rohoni.
Amen.
Lazima uwe nacho rohoni. Kabla kuku hajawa kuku, yai lipo. Yai ni la kiroho, ukilivunja huoni kuku. Lakini baada ya mchakato fulani linakuwaga kuku. Tena anaongea kabisa, unasikia analia. Kiumbe hai anatoa sauti. Lakini before that ukivunja ile yai huoni likilia, huoni likifanyaje. Lakini yule aliyetotolewa ukimkamata utasikia analia, kwa sababu mchakato wa kukitoa rohoni umekamilika. Utamwona huyo kifaranga ambaye muda wake wa kutoka kwenye ulimwengu wa roho akivunja lile cover na kutoka kule ndani. Ametoka rohoni anaingia duniani for the first time. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Lakini yupo aliyekusudia huyo atoke rohoni hadi mwilini, yule kuku aliyeatamia kwa siku 21. Umeelewa vizuri eh? Baraka unazo rohoni, lakini kuhalisika mwilini haziji, kwa sababu ili zihalisike lazima awepo mtu wa kuruhusu.
Na leo yuko hapa, yuko hapa Masihi wa Bwana kwa ajili yako. Sema amina.
Amen.
Yuko hapa jioni leo Masihi wa Bwana kwa ajili yako na kila kitu kinaenda kukaa sawa. Hebu turukie mstari wa 10. Mstari wa 10, Samuel 10:10. Ule mstari wa 10 inasema, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Huyo ni yule Sauli ambaye ameshapakwa mafuta. Ameondoka tu kutoka kwa Samueli, akaondoka akiwa huko akakutana na kikosi cha manabii. Ameshaondoka hapo, bado hajapokea kile kilichokusudiwa, kakutana na kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ile roho ya Mungu iliyokuwa imebebwa na manabii ghafla ikaondoka ikamkamata Sauli, alafu akaanza kutabiri, kwa sababu kutabiri ndipo mwanzo wa hatua ambazo Mungu aliziweka kuendea lile kusudi alilopewa na Bwana. Sema amen.
Amen.
Ili watu waweze kujua kwamba huyu amempokea Roho, sio yeye, sio yeye tena. Ndio maana kunena kwa lugha kwa kanisa la leo ni most important, ili tujue kama umempokea Roho Mtakatifu kukuongoza. Tukishajua umejaa Roho, tutakuacha kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza. Lakini kama hujampokea Roho Mtakatifu, ni wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo zamani zile ilikuwa Roho akimshukia mtu, badala ya kunena anaanza kutabiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alipotiwa mafuta, Roho alikuja juu yake, alafu akaanza kutabiri baada ya kutiwa mafuta. Lakini wakati anatiwa mafuta alikuwa mtu wa kawaida tu, akaambiwa Bwana amekutia mafuta leo kuwa mfalme. Kuwa mfalme. You understand? Yaani kama leo atokee mtu aambiwe Bwana amekupa nchi ya Tanzania, utaiongoza na kuitawala. Kwa lugha nyepesi anaambiwa mtu huyu kwa lugha ya kificho, umechaguliwa kuwa rais. Bwana amekupitisha kuwa nani? Nani anataka cheo cha urais hapa? Kwa hiyo hakuna mtu hapo. Jinsi unavyo mtu nafsini mwake ndivyo ndivyo. Hakuna rais hapa. Sikiliza nikwambie, sio kabila lako linakupeleka Ikulu, wala sio ndugu zako, wala sio historia yako. Mungu akisema amekuketisha Ikulu, hakuna kukutoa. Mchakato utajiseti wenyewe, utajileta wenyewe, utajianzisha wenyewe, utashika njia, ghafla utajikuta uko Ikulu.
Amen.
Yesu makofi ya utukufu. Lakini je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Nani mwenye kuamini maneno haya? How do you count yourself? Ulishawahi kufikiri Mungu anaweza akakutoa hapa Tanzania akaenda akakupa Canada? Kana Mungu vizuri tu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Yeye anaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, mtawala wa wafalme wote wa dunia. Amen. Rais wetu yuko chini yake. Marais wote wa Afrika wako chini ya huyu mfalme mkuu aitwaye Kristo. Sema amina.
Amen.
Lakini mataifa yote ya Ulaya wote, viongozi wote, mpaka rais wa Marekani aliyeteuliwa juzi yuko chini yake.
Amen.
Na Yesu anaweza akamtoa akampa mtu mwingine ile nchi. Unajua kwa nini yule aliyekuwepo Marekani amedondoka? Kwa sababu aliruhusu kitu kisichofaa. Ndio aliyeruhusu swala la kuoana watu wa jinsia moja. Biden. Mungu akasema, Trump, nilikutoa kwa sababu ya ujeuri uliposema wale watu wa Israeli wale, ulipozungumza zungumza ukasema unachukia chukia vitu fulani fulani. Sasa ulivyotangaza yale maneno yalinichukiza, nilikutoa, lakini wewe ndio kiboko ya hii mambo. Hebu rudi hapa. Haleluya. Akaingiza roho ndani yake, akaanza tena mchaka mchaka. Haleluya. Angalia amepita kwa kishindo kikubwa. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Nataka nikwambie usimwangalie Trump pale, Mungu yuko nyuma yake.
Anamsukuma, maana kuna mambo yanatakiwa kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione Russia ikipigana, Bwana yuko nyuma ya Russia, ndiye aliyetajwa kuwa Rosh ndani ya Biblia, kwa sababu kuna kitu Mungu anakitengeneza kwa ajili ya mataifa, kujua ni yapi yasiyofaa, ni yapi yanayofaa, na atatumia mkono wa kila namna. Sema amina. Rosh aliwekwa na Bwana kwa ajili ya majira haya, na Trump amewekwa na Bwana kwa ajili ya majira haya. Rais wetu aliyepita alikuwepo kwa ajili ya utisho wa corona, na alisimama kwenye zamu yake. Ilipopita naye Bwana akamtoa akaleta mwingine tena. Tupigie Yesu makofi mazuri. Sasa kila aliyeko kwenye nafasi, kuna mchakato wa kupakwa mafuta uliowahi kutangulia mbele yake. Tusome Samueli 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. 16 Samueli mstari wa kwanza hadi wa tatu. Inasema hivi. Hapa Sauli alipopakwa mafuta haya ambaye Bwana alisema apakwe. Sauli baada ya kupakwa mafuta ili awe mfalme, alipoinuka kuwa mfalme alianza kufanya mambo yasiyofaa. Kwanza akawa na kiburi, hamsikii tena Mungu, hana utii, hana unyenyekevu. Mungu akachukia sana, akamtoa kwenye nafasi. Lakini kabla hajamtoa lazima muandae mtu atiwe mafuta kwanza. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kama vile Mungu anavyoweza kukupa kazi leo. Ulikuwa unamuomba Mungu na ulikuwa unatoa zaka vizuri na ulikuwa unakuja kanisani vizuri, lakini baada ya kupata kazi unaanza kumwambia mchungaji wako niko busy. Pastor, you know I'm very busy. Niko busy sana sasa hivi. Sipati muda wa kuja kanisani kabisa. Lakini before that ulikuwa unakuja kanisani vizuri, unalia, unaomba. Sasa hivi umepata, mabega yamepanda, angalia asipite kichwa. Itakuwa kituko kikubwa sana. Sasa Mungu anaweza kukupaka mafuta kwa ajili ya nafasi fulani, lakini anaweza akakunyang'anya hiyo nafasi akampa mtu mwingine, na hakuna kumuuliza. Na usiseme kwamba sasa Mungu amekuwa mwongo. Hapana, wewe ulikengeuka, ulikataa kufanya maagizo ambayo Mungu alikusudia. Kwa hiyo alipokosea, Mungu akatafuta mtu mwingine kwa haraka. Tusome mstari wa kwanza hadi wa tatu, Samueli wa kwanza 16. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Nasikia Mungu anamwambia nabii, jaza pembe mafuta, nenda mpaka kwa mzee Yese, maana nimejipatia mfalme kwenye nyumba yake. Si kama Mungu ameshakuona. Mstari wa pili, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Chukua sadaka, ondoka, sema nimekuja kumtolea Bwana sadaka. Alafu taka Yese aje sadakani na familia yake. Alafu mimi nitakuonyesha yule utakayemtia mafuta. Haleluya. Sasa hiyo bado Sauli yuko ikulu. Mpango wa Bwana ni kumuondoa. Nisikilize vizuri. Yaani usitishwe na watawala waliokaa kwenye nafasi. Mbingu inaweza kusema huyu tumemuondoa kwa sekunde moja na wakatoka. Amen.
Amen.
Mimi Mungu akiniambia mimi ni rais wa nchi hii, nikishaambiwa mimi ni rais, naanza kukaa kama rais wa nchi. Maana huo mchakato utajileta wenyewe. Na si ajabu ndio tunaelekea huko. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Mbona mmecheka? Kwa hiyo utakuja kukuta kuna Rais William mzee. Eh? Unakuta kitu cha kwanza nikiingia nabadilisha noti zote naweka sura yangu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu mimi akiniambia nimekuweka kuwa rais, cha kwanza naanza kufikiria kubadilisha noti.
Yaani ukishika noti hutaki, uwe unataka kuniona hutaki. Kwa nini? Maadui walionisumbua ni wengi sana. Yaani mchawi atanikuta hapo kwenye hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Si anipendi, atatembea na mimi mfukoni kwake. Kwenye wallet nipo. Hawezi kununua au kufanya chochote asipokuwa na mimi. Sema amina. Yaani namna ya kumkomesha adui ndio hiyo. Mungu akupeleke kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo kwenye baraka yako Mungu akupeleke kwa jina la Yesu. Ukae kwenye hiyo baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Usije ukasema mimi ni rais, sijatangaza mimi ni rais, usije ukaniletea vita. Nimesema kama Bwana ikimpendeza na naona nafaa kabisa kwa rais katika hili taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona lakini sina ndoto hiyo, maana rais ni mdogo kuliko mtumishi wa Mungu. Sema amina. Mtumishi wa Mungu ni mkubwa kuliko rais. Kama hujui hilo uelewe. Okay. Angalia, turukie mstari wa 12 hadi 13. Weka koma, mstari wa 12 hadi 13. Mstari wa 12 hadi 13, kitabu cha Samueli wa kwanza 16. Nasema basi na ina mtu ambaye anaikalia, lakini anointing inapigana na falme zilizoko. Anointing hujipigania yenyewe. Anointing ni power of God. Sema amen. Ile anointing inachoronga njia yenyewe. Ile anointing inafungua milango, inapasua malango mbele yako, inafungua mlango unaingia tu kwa wepesi. Usiniambie nitaanzia wapi. Hapana, Mungu alishaweka watu tayari. Kwa maana tunataka watu watakwenda kugombea ubunge kwa jina la Yesu, watakwenda kugombea nafasi mbalimbali. Na kuna watu hapo wenye sifa hizo. Tunataka kule bungeni wawepo watu wanaweza kutunga sheria, wenye roho ya Mungu ndani yao, wanaweza kutunga sheria, wasiweke sheria za kutesa watu, kwa sababu roho wa Mungu anakaa ndani yao. Na siku za ibada wako kanisani wanaimba mapambio na kumsifu Mungu. Sema amina. Lakini wakitoka hapo ni bungeni, hawali rushwa, hawadhulumu mtu. Taifa linajaa presence of the living God. Na hii ndio maana Mungu aliweka manabii, akaweka wafalme mwenyewe, akaweka na waamuzi. Waamuzi wanaitwa judges, ni mahakimu waliotoa hukumu za watu. Kwa Mungu alishika mihimili yote mitatu mikubwa, akashika eneo la ibada la kiroho, akashika utawala wa nchi, lakini akashika pia eneo la kutoa haki. Na wote hawa walitiwa mafuta ili wawe na the same spirit, roho ya Mungu ioperate ndani yao. And this is what is going to happen kwenye maisha yako baada ya leo kuingizwa kwenye nafasi yako. Bwana anaenda kufanya mambo ya ajabu mno katika maisha yako. Sema amen. Hebu sema mambo ya ajabu sana yanaenda kutendeka. Rudia tena, mambo ya ajabu sana yanaenda kutendeka. Rudia tena, mambo ya ajabu sana yanaenda kutendeka. Rudia tena, mambo ya ajabu sana yanaenda kutendeka. Nikueleze, ulimwengu wa roho ndio unao authorize, ndio unaoruhusu nani awe nani, nani asiwe nani. Ndio maana watoto wangu wa kiroho wanashangaga sana. Tunaweza tukawa tunaomba juu ya mambo fulani fulani ya watu, alafu unashangaa tunapindua, tunasema huyu atakuwa tena kiongozi, huyu atakuwa tena fulani, na unashangaa inatokea. Tunaomba kitu fulani hakiwi, kwa sababu mbingu ina mamlaka ya kufunga na kufungua. Na mimi ni moja kati ya hao waliopewa mamlaka hiyo. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Au nielewi? Mpe Yesu makofi yako ya utukufu. Kuna mtu unataka kumiliki gari lako? Yes, mimi upako unao. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Upako upo tu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu angalia mtu aliyekuwa na upako, alafu akaenda kufanya kitu mahali, alafu angalia jinsi alivyo. Hebu tuangalie hapa, tusome hapa Wafalme wa Kwanza 9 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule mstari wa 10 koma 11 hadi 13. Nasema Okay. Okay. Sawa. Nikwambia Wafalme wangapi?
Kwanza.
Okay. Uko vizuri. My good student. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Pili, badilisha tu ile moja iwe mbili. Okay, ile sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10, alafu koma 11 hadi 13 inasema, Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu. Utakapofika huko katika huo mji mtafute mtu anaitwa Yehu. Utakapofika huko Sinisi, Apostle William, tafuta fulani, tafuta mtu fulani aliyeokoka, mtafute. Utakapofika huko Sinisi, haleluya, haleluya, mtafute Yehu. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafat mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Yaani nenda ukamtia mafuta, ukishamaliza kimbia. Maana ukidakwa ukiwa unamtia mafuta wakati ufalme yupo, unaanza kuchinjwa wewe. Kwa hiyo ukimbie, ukishamtia mafuta ukimbie. Mafuta ni mamlaka. Sema amen.
Amen.
Mstari wa 4. Basi yule kijana, yule nabii kijana akaondoka Ramothi Gileadi, naye alipofika, tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa, naye akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari. Yehu akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemedari. Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Kwa maana nyumba yote ya Ahabu wataangamia, nami nitamkatilia mbali kila mwanamume wa nyumba ya Ahabu, yeye aliyefungwa na yeye asiyefungwa katika Israeli. Nami nitaifanya nyumba ya Ahabu kuwa kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebathi, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya. Na mbwa watamla Yezebel katika kiwanja cha Yezreeli, wala hapatakuwa na mtu wa kumzika. Akaufungua mlango akakimbia. Tumpigie nabii huyu makofi. Huyu ni nabii mwenye upako. Kaenda mahali, lakini anaenda kwa woga, lakini ndiye aliye na mamlaka za kiroho. Kafika pale, kamwambia, nisikilize, Bwana amekutia mafuta kuanzia leo uwe mfalme katika nchi ya Israeli. Na kwa hiyo wewe Bwana amekutia mafuta ili ukawe mfalme, ajilipizie kisasi kwa watumishi wake manabii na watumishi wote waliouawa wakati wa utawala wa fulani. Kwa hiyo Bwana asema atawakatilia mbali. Huyu ni maagizo anapewa, atawakatilia mbali yeye Bwana, lakini mkono anaenda kutumika na kifalme. Sema amina kubwa. Alipomaliza akafungua mlango akakimbia. Lile neno likabaki in the spirit, lina hang, lina elea elea lile neno, lakini limeshatamkwa kwamba Yehu ni mfalme, lakini bado azunguka zungukaga tu huko yuko, anasubiri majira, anasubiri saa, ana upako unapigana wenyewe kutengeneza njia. Sema amen. Okay. Mstari wa 11 hadi 13. Hebu tuangalie kilitokea au hakikuwa. Ndipo Yehu akatoka Akawaendea watumishi wa bwana wake, mmoja wao akamuuliza, je, ni amani? Huyu mwenye wazimu amekujia kwa nini? Akamwambia, ninyi mnamjua mtu huyu na habari za maneno yake, mnamfahamu huyu, anaongea ongeaga kwa ujasiri, anatabiri, anafanyaje, mnamfahamu huyu, mnamfahamu, mnamjua vizuri. Wanamwambia huyu mwenda wazimu amekujia, kuna amani kweli? Yaani mtumishi wa Bwana ni nabii huyu mwenye upako, wao wanamuona ni mwenda wazimu. Haleluya! Hawajajua ni mwenda wazimu, watajua vizuri. Mstari wa 12 wakasema ni uongo, haya tuambie. Akasema aliniambia haya na haya, akasema Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Basi wakafanya haraka, kila mtu akalitwaa vazi lake na kulitia chini yake juu ya madaraja, wakapiga baragumu wakisema, Yehu ni mfalme. Haleluya! Yaani Mungu akainua watu wakwenda kupiga kelele kusema Yehu ni nani? Bwana akuinulie mtu atakayesema kwa ajili yako. Kitakachotendeka hapa, watu watakutamka kwenye maofisi yao, watakutamka mahali popote, kwa sababu umetiwa mafuta kwa ajili ya hilo Bwana alilokusudia. Watakusema watu, sio wewe.
Amen.
Sema amina. Yehu akitoka kwenda kutangaza, jamani, mimi ni mfalme kuanzia sasa, mimi ni mfalme. Hapana, alienda kuambia majemedari tu, akamwambia, anaambiwa ni amani, huyu jamaa amekuja huyu, maana huyu jamaa akitokeaga huyu naye anatokeaga vichakani huyu. Huyu anatokeaga vichakani kusikojulikana, liko huko linaomba tu. Ni amani amekujia huyu mtu. Akamwambia ni amani ndio. Alikuja tu akaniambia mambo fulani. Akamwambia wewe ni muongo wewe. Alikwambia haya, tuambie sasa. Akasema Bwana amekuja akaniambia hivi na hivi na hivi. Akaniambia oh, Bwana amekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Wale waliposikia roho ya Mungu ikawaingia. Roho ya Mungu ikafanya ikafanyaje? Yuko mtu atakayesema habari zako na roho ya Mungu ikamuingia mtu huyo au watu hao watakaokuwa wanasikia ili wafanye kwa ajili yako. Sema amen. Wakatandika nguo zao haraka haraka kwenye madaraja, wakapiga mbiu wakasema Yehu ni mfalme.
Amina.
Lakini aliyesababisha awe mfalme ni mbingu. Aliyekuja kuruhusu au kutia saini kwamba yeye ni mfalme ni nabii kijana, tena kaja kwa wizi, alafu akakimbia, na watu wamuelewani wanamuitaga mwenda wazimu. Kwani si hata mimi wananiitaga ni Freemason hivyo hivyo. Kitaeleweka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitaeleweka tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana wanasema ah, yule mchungaji anaongea ongeaga sana, anaongea ongeaga. Ndio, mimi nimetumwa kwa ajili ya kazi hii. Lazima ufike kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima ufike kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema lazima nifike kwa jina la Yesu. Na wakati wa mafanikio sio lazima watu wakuelewe. Avoid everybody to understand you. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa, nisikilize vizuri. Kwa hiyo sasa, mimi mpako mafuta wa Bwana nimewekwa hapa leo kwa ajili ya kuruhusu kile ambacho Mungu alitaka kitokee kwenye maisha yako, sio ambacho kilitokea kwa bahati mbaya. Kile ambacho Mungu alitaka kitokee kwenye maisha yako ndiyo kazi niliyopewa leo.
Amen.
Narudia tena. Kwa sababu hiyo, mimi mtumishi wa Bwana niko hapa leo ili kuruhusu kile ambacho Mungu alitaka kitokee kwenye maisha yako, au kile ambacho uliumbwa kwa ajili yake.
Amina. Amina.
Yaani ile mission ambayo ilikuleta duniani, leo niko hapa kwa ajili ya kusudi hilo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kwa hiyo ukitoka mbele yangu leo, ujitayarishe kwa mabadiliko makubwa mbele yako.
Amina.
Sijui utakakoelekea, unaelekea Singida, unaelekea Tunduma, unaelekea Mbeya, mimi sijui, lakini ujitayarishe kwa great changes kule uendako. Sema amina. Na ishara kadhaa zitafuatana nawe, ikiwa ni pamoja na heshima ambayo hujawahi kuexperience.